J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Na mtazamaji, kama hivyo unavyoona nyuma yangu, hiyo ndio big screen ambayo Yanga waliwaandalia wananchi wao au mashabiki zao kwa ajili ya kushuhudia mchezo wao live kabisa kutoka kule mji wa Tunis nchini Tunisia, mchezo kati ya Yanga dhidi ya US Monastir. Kama hivi mashabiki wamefika. Huyu hapa rafiki yangu wa ukweli, semaji, uko poa?
Ndio hiyo. Na niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima Ali? Hebu niambie kwanza, hili swala la klabu yenu kuandaa kitu kama hichi nyinyi mmelipokeaje?
Sisi tumelipokea kama hivi unavyoona mashabiki, tumelipokea kwa furaha kwa sababu timu hii ni timu yetu, inapokuwa nje ya Tanzania lazima tufuatilie kama hivi, umeona? Kwa hiyo tumelipokea vizuri sana. Yaani hapa hata yule mwambia Aziz Ki, mpitishe tobo huyo anakuwa anasikia. TV kubwa kama hii.
Kumbe.
Yaani ukimwambia tumpitishe tobo lazima asikie.
Alafu Aziz Ki tabia mbaya.
Kwa TV ukiongea maneno yote yanaenda Tunisia.
Sasa Ali, vipi sasa yote pamoja na skrini na nini, lakini mwisho wa siku ushindi ndio unahitajika, si ndio?
Yeah. Yeah, ndio kitu.
Vipi nyie mashabiki mmejipangaje kupokea matokeo? Maana hapo tunasubiria sio chengine, ni matokeo.
Tumejipanga kama tunavyosema siku zote, wanajeshi hawezi kuondoka wote vitani.
Ndio.
Lazima watu wengine wabaki nyumbani.
Ndio.
Ndio sisi tumebaki nyumbani kuja kupambania. Kwa hiyo kila aliyebaki hapa mwananchi, kila aliyebaki nyumbani anaipambania timu. Kwa hiyo kila mmoja na dua zake, kila mmoja na maombi yake, yote kwa yote sisi tunachotaka ni pointi 3 tu. Yaani tunahakikisha ile pointi tunazipata.
Mwarabu anatisha yule, sio klabu Afrikeni yule.
Klabu ya Afrikeni ndio alikuwa bora zaidi kuliko hata huyu ambaye tunacheza naye leo. Yeah. Yule mzuri sana.
Umeona jana mtani amedondokea pua. Vipi wewe likitokea leo sio mwisho wa siku tunakimbiana Ali?
Achana naye huyo. Sio kwamba sababu amenani yeye basi Damiro, vitu tofauti. Sio kwamba haiwezekani kwamba wote tukawa tuna vilio. Yaani sisi kunaweza kaja furaha.
Kwa mnaweza mkashinda.
Yaani ndio kikubwa tunachokitaka ushindi tu. Kikubwa tunachotaka sisi ni ushindi.
Sawa.
Dua zetu sisi ni ushindi. Maombi yetu sisi ni ushindi. Sawa? Kwa hiyo leo tunaenda kuishangaza Afrika kama tulivyoshangaza klabu African, tulivyoshangaza leo tunawashangaza tena.
Kwa hiyo
Utapigwa mwingi sana mpaka utamwagika. Mpaka tumewekewa big TV hapa.
nyinyi kawaida yenu.
Utapigwa, utapigwa. Yaani wale tutawapiga kama wameiba mboga ya familia watapigwa.
Kwa hiyo Ali, nyinyi ni kawaida yenu kushinda ugenini, si ndio?
Hiyo ni kawaida yetu. Ujue sisi toka miaka hiyo Yanga akienda nje anacheza vizuri sana. Yaani anaupiga mwingi sana, tunaamani na sisi wenyewe tuhamie huko huko. Kwa hiyo leo tuhakikisha kabisa kuna utapigwa mwingi. Yaani watu wataenjoy soka sana leo. Sio siri.
Lakini upiga mwingi, mwisho wa siku mnachokitaka wananchi ni ushindi.
Ni ushindi. Ni ushindi tu. Ikiwezekana hata wao wenyewe wakimbilie kituo cha polisi, si tupate ushindi. Kwa sababu Yanga ukikaba sana wewe mwenyewe ndo unaingia kambani. Umeona? Kwa hiyo hata toka juzi, toka tu Yanga ameenda kule, hata kabla hajaenda, media zote za kule ziko zinamuongelea Aziz Ki.
We
Media zote walikuwa wanamuongelea Aziz Ki. Sasa unafanya masiala nini? Tunisia watu wa kuongelea wakae wa kuongelea kwenye media sio kitu kidogo iko ujue. Sawa?
sio mje mloe hapa, mimi nakufuata baadaye. Ali unakula chocho.
Umeona? Au wewe unapenda tufungwe?
Kuna mtu anayependa taifa.
Sasa dunia mzima leo naomba Yanga washinde.
Lakini mwenzio si umemwona?
Kuna mtu ambaye anaiombea Yanga ifungwe leo? Dunia mzima wanaiombea Yanga ishinde. Au kuna mtu ameiombea Yanga ifungwe?
Lakini Kulu akafungwa.
Kulwa ndo nani? Huyo achana naye. Huyo achana naye. Huyo limkuta tu lolote. Afungwe hata goli 100. Leo hii dunia mzima nakwambia Afrika mzima leo. Umeona? Wanaiombea Yanga ushindi. Mpaka Tunisia kwenyewe kule klabu Afrikeni leo wanaiombea Yanga ishinde. Sasa yeye mtu amefeli atampa mbinu ambayo yule mtu ambaye nani umefeli. Yaani wewe umefeli uje kunipa tena mbinu mimi. Kinawezekana? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo media zote za Tunisia zinamuongelea Aziz Ki, mitobo ya Aziz Ki, goli la Aziz Ki, mtu imeletwa hajauliza kamba. Ndio kitu tunachokifanya leo. Pale kati leo kitachafuka sana. Babu Kaju kama namuona anataka kuchafua pale katikati pale. Mudasli ya haya Habasi. Mzee kazi chafu yani Kibangala. Tunawaua mapema tu. Naona kabisa ni
Huyo ni Ali, semaji wa Yanga, Yanga on fire, si ndio? Yupo hapa ameshafika katika uwanja huu.
eneo la tukio.
Shabiki wa Azam, sogea hapa tuongee. Sogea hapa na jezi yako. Ukikimbia umeizalilisha klabu yako. Na nakuona, sogea hapa tuendelee kuongea. Ukikimbia umezalilisha klabu yako. Njoo hapa. Sogea.
Karibu. Karibu hapa.
Magomeni.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashidi.
Rashidi. Umeona mwananchi alichokifanya?
Nimemwona.
Unajifunza nini?
Nafurahia tu wa Tanzania. Nafurahia.
Kwa hiyo nikuulize swali, kwa nini uko hapa?
Nimekuja kuangalia wananchi.
Na wewe umekuja kuangalia wananchi? Kweli?
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe naona unapenda mechi za kimataifa. Unatamani mechi yako, timu yako ya Azam nayo ije kucheza kama hivi.
Ishai kushiriki, sema sio bahati yetu. Tumetolewa mapema ila tumejifunza.
Huyu si makorokoro Azamu.
Sasa
Wewe Azamu umekuja kufanya nini hapa?
Yeah.
kaja kuangalia mpira.
Wewe shughuli yako inakuhusu au nyinyi ndio wachawi?
Kuangalia mwananchi. Nimefuata wananchi. Wananchi.
Wana wewe mwananchi.
Mimi mwananchi.
Wewe unakaa bondeni wewe.
Mimi si Mtanzania.
Mtanzania gani una roho mbaya?
Ngoja, nataka nimuulize kwanza, amejifunza hichi kitu ambacho wananchi leo wamekifanya kwa ajili ya mashabiki zake?
Mrundi, mimi Mtanzania. Na sisi tutakuja kufanya kama tunavyofanya nyie.
Eti.
Wewe mnaiga.
Tushajifunza tayari. Tunaiga.
Mnaiga hamuigi?
Tushaiga.
Mnaiga.
Tayari.
Wenzio makorokoro wamejifunza kusema siku hiyo ngoja basi subiri basi.
Makorokoro na sisi vitu viwili tofauti, tushampiga sana yule.
Nyinyi ndio mnatufuata, sisi tumeanza kuzaliwa sisi, nyinyi ndio mkazaliwa nyinyi.
Yeah.
Mkubwa ni mkubwa, hata kama kiwa mwizi, hata kiwa nini, lakini angalia vitu vya mkubwa, amekulea hajakulea.
Ndio. Amenilea.
Umeelewa?
Ndio.
Sawa, sisi ndio tumefundisha soka.
Sogea hapa, usiogope kamera.
Nakubali.
Umeelewa? Sisi ndio tumewafundisha soka.
Kweli.
Mimi naongea kama wewe mshabiki wa Azam, wewe underground.
Nakusikiliza, ndio.
Mimi nimeanza kuishabikia Yanga mwaka 1989.
Yeah.
Umeelewa? Hapo tunabeba majani tu.
Ndio.
Umeelewa? Wewe hapa hujazaliwa.
Ndio.
Sasa wewe ni halali kuwa Azamu, ni haki yako.
Yeah. Yeah.
Je, utaiga kwa mkubwa au hutoiga kwa mkubwa?
Hiyo ni akili yangu, nitajua mimi baadaye.
Usimlazimishe, usimlazimishe.
Ni akili yako mwenyewe baadaye.
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika.
Lakini mkubwa hakosei.
Ndio maana nashindana na wakubwa na nawafunga mpaka wakubwa.
Tunataka sawa, sawa.
Karibu sana. Peace love. One peace love.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia. Naitwa Furaha Mimosa. Huu ni mwanzo tu, leo ni burudani kwa wananchi, mchezo kati ya Yanga akicheza na US Monastir ya kule Tunisia.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.